Ushetani mwingi unakuja kwa kutokuwa na hofu ya Mungu, na hofu ya Mungu ndiyo maelezo yake na dini yake na kanuni zake na sheria zake. Al-Imamu Sariyuddin Saqati, sikilizeni kisa chingine cha ajabu. Alikuwa ni mfanyabiashara pia, na tujue kwamba hatukuambiwa kwamba hao watu wema ni watu wasiojishughulisha au wasioingiliana na watu. Wanaingiliana na watu na wanasikiliza mambo ya watu, na pale panapohitaji dua wanaomba, na pale panapohitaji msaada wanatoa, pale panapohitaji fikra huchangia. Lakini Muislamu usiishi munazilan, mambo yanatokea ulimwenguni, we huna habari, we sio Muislamu uliokamilika. Wale watu wa Mwenyezi Mungu, ahlullah yuttasafuna bilkamal. Al-Imamu Sariyuddin Saqati alikuwa ni mfanyabiashara. Mara moja aliwakusanya talamidhatahu wa muridi, wale wenye kumfuata wanafunzi wake na watu wengine, akawaambia inni mundhu 30 sana astaghfirullaha min kalimatin qultu fiha alhamdulillah. Hapa mnaponiona na miaka 30 namuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa neno moja tu nilisema mara moja tu katika maisha yangu, nilisema alhamdulillah. Wakashangaa, tangu lini neno alhamdulillah likawa ni maasia mpaka wewe ukaumia sana, ukahangaika, ukajutia kwa muda wa miaka 30 bado unaendelea kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu? Kaifa dhalik, ilikuwaje hivyo? Lazima kuna kisa kimepita hapa. Akasema, pindi nilipokuwa nimekaa mara moja na wenzangu wafanya biashara kama Kariakoo pale, upo na wafanya biashara wenzako au hapa Posta au popote pale katika ile miji ya kibiashara, imam mtu wa Mungu alim anafanya biashara halalan tayyiba. Mara wakasikia sauti za watu wanapiga kelele, moto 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 moto, huko madukani kuna ungua, na yeye ana maduka yake katika hiyo sehemu ulipotokea moto. Anasema qumtu ajri ma'a man yajri bitijahi dakaki, nikasimama nikawa nakimbia pamoja na wenye kukimbia kuelekea kwenye maduka, pengine tukanusuru chochote, tukaokoa chochote. Kabla hajafika, fa idha birajulin yati ilaihi musri'an, akaja mtu mbio mbio. Kabla hajafika akaja mtu na habari, akamwambia abshir ya imam, abshir, kuwa mtulivu, usiwe na wasiwasi, maduka yako faqad najat dakakinuk, maduka yako yameokoka, hayakuingia moto. Faqama al-imamu wa qala alhamdulillah, akasema alhamdulillah, akasimama akasema alhamdulillah kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa Mwenyezi Mungu ameokoa maduka yake kuingia moto. Qala thumma intabaht, lakini akawa kama mtu aliyokuwa kalala sasa kazinduka. Nasema alhamdulillah kwa kuokoka mali yangu mimi peke yangu bila ya kuwafikiria hao wengine ambao wamepoteza mali zao na maduka yao. Alhamdulillah, hii ni kwa ajili yangu mimi tu peke yangu. Anasema basi tangu siku hiyo namuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa neno langu hilo alhamdulillah. Huyu alikuwa muttasafun bil jamal bil adabil ali. Hemutizama Uislamu ulivyokuwa unajali kila kitu, unajali maisha ya kila mmoja. Hakuna kitu katika Uislamu kinaitwa al-anania, mimi mimi, ubinafsi. Lakini ubinafsi ndio uliotupelekea kuikataa dini, kwa sababu kila mtu ya rabbi nafsi, mimi mimi na watoto wangu na familia yangu basi.